Na taarifa zaidi ni kwamba serikali imehimizwa kuweka mazingira salama na kudhibiti vurugu za kisiasa dhidi ya raia wake, hasa wanawake wanaojihusisha na siasa, huku kampeni za uchaguzi wa mwaka ujao zikiendelea kushika kasi. Akizungumza mapema leo wakati wa kufungua rasmi kongamano la tuzo za wanawake ambao waliofanikiwa hapa jijini Nairobi, naibu spika wa bunge na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Uasin Gishu Gladys Boss Shollei alisema kuwa wanawake wengi hapa nchini wenye uwezo na nia ya kuingia katika siasa, lakini wanaogopa vurugu na ufuatiliaji wa karibu wa maisha yao binafsi.
The Women Achievers.
Kulingana na viongozi wanawake, vurugu zinazoendelea kushuhudiwa katika nyanja za kisiasa zinawafanya wengi kusita kujihusisha na siasa za kugombea nyadhifa na hivyo kuwanyima fursa ya kushiriki katika meza ya maamuzi.
Remarks. She's the chairperson of Women Achievers.
I have had the privilege of serving in the organizing committee, planning a conference, a Pan-African
We going towards this next elections, we are quite worried about how many women shy from that because of the violence, the being exposed, the people talking about you, the hate, the haters that troll you, and so on. And we are hoping that we are going to put in some of the code of conducts by the Electoral Commission to make sure that that is also included.
And while women across Africa fight for space in leadership, women with disabilities have to fight twice as hard. And I tell you because I have a lived experience. I have lived without a disability. I have only had a disability for the last 30 years of my life. But as a young person, I have known how to live without a disability. And I must tell you, ladies and gentlemen, it is like night and day.
Safety and dignity. There can be no progress where women live in fear. The commitment from government, as articulated by Honorable Chiggai, to end violence must be matched with enforcement, justice, and support for survivors.
Na cheche za